بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 23 mwezi wa Shaaban mwaka wa 1440, katika darsa ya risala 10 qawaid fi tazkiyati an-nafs للشيخ الفاضل عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulifikia القاعدة الرابعة، قال اتخاذ الأسوة والقدوة، kuchukulia yule ambaye atakuwa ni kiigizo chema kwako unayemuiga na kumfuata. Ili jambo lina athari katika kuitakasa roho yako na nafsi yako. Qala qala Allah azza wa jalla laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, muna nyinyi waumini kwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam mfano mzuri na mbora wa kuigwa. Liman kana yarju Allah, kwa yule anayemtarajia Allah, wal yawmal akhir, na siku ya mwisho, wa dhakara Allah kathira, na kumtaja kwa wingi Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Ibn Kathir rahimahullah, hadhihi al-ayatu al-karima aslun kabirun fi at-ta'assi bi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi aqwalihi wa af'alihi wa ahwalihi. Al-Imam al-Mufassir Ibn Kathir rahimahullah asema kuhusu hii aya ya Suratul Ahzab, sema hii aya tukufu ni msingi mkubwa katika kumuiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika matamshi yake, vitendo vyake na ahwali zake alizokuwa nazo. Kiufupi, hii aya ni msingi unaomuhimiza Muislamu kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumchukulia Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye wake wa kuiga na kufuata. وقال الحسن رحمه الله قال قوم على عهد النبي صلى الله عليه وسلم إنا نحب ربنا. Kuna watu katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam walidai na kusema kuwa sisi twampenda Allah, twampenda Mola wetu. Na hawa ni Mayahudi, Ahlul Kitab, walidai kuwa wao wampenda Allah. Faanzala Allah ta'ala hadhihi al-aya, Allah akateremsha hii aya, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah, waambie ikiwa kweli nyinyi mnampenda Allah subhanahu wa ta'ala, basi nifuateni mimi, Allah atawapendeni nyinyi. Fattiba'u ar-rasul sallallahu alayhi wasallam والتأسي به دليل على صدق محبة الله تعالى. Kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam ni alama ya mtu kuwa ni mkweli katika madai yake ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa kweli ampenda Allah subhanahu wa ta'ala, basi utamuona alama yake ni kuwa amfuata na kumuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. لأن الاتباع والاقتداء بالنبي صلى الله عليه وسلم والسير على منهاجه القويم هو عين التزكية. Kwa sababu kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam na kufuata mfumo wake ulionyooka ndiyo kiini cha mtu kutakasika nafsi yake, kuisafisha roho yake na nafsi yake. Wala yumkinu alwusul ilaiha bighairi ma jaa bihi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, na haiwezekani kwa mtu yoyote yule kufikia katika kuitakasa nafsi yake isipokuwa kwa yale aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kinyume na hivyo hawezi. Huwezi kuchukua njia isiyokuwa ya Mtume sallam ikakusafisha roho yako, ikakusafisha moyo wako. Qala wa yuhdithu a'immatu ad-dhalali fi kulli zamanin turuqan munkaratan yud'a fiha annaha tuzakki an-nufus wa tuhadhibu al-qulub wa tuqawwi as-silata billah. Utaona maimamu wa upotofu wakizua katika kila zama njia mbovu ambazo wao hudai hutakasa nafsi na kutengeza nyoyo na kutia nguvu mafungamano ya mja na Mola wake, ila ghairi dhalika mimma yuqal, na mengineo katika yale wanaoyadai na kuyasema. Wayusuna bilinqita'i 'anil jama'ati wal khalwati fi amakin mudhlima, kisha wahusia wafuasi wao kukatana na kuhudhuria jamaat, kadhalika na kukaa na watu, kwa hivyo wakae pembeni faragha katika sehemu zenye kiza, wengine huziita ribat. Kuna sehemu wamezitenga hasa kwa ajili ya hili jambo. Watardada adhkarin khassa, kisha wana dhikri na wirdi zao hasa, sizo zile alizokuja nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa alfadhin muayyanatin yuz'amu annaha tuzakki wa tuhadhibu wa turabbi an-nufus, na wana lafdhi maalum wanazozijua wao wadai kuwa ndizo zenye kutakasa na kutengeneza na kuilea nafsi, ila ghairi dhalika min ad-da'awa al-batila, na mengineo katika madai ya batil wanaoyadai. Kwa mfano, mtu aketi ajifunika na kitambara, na ili mimi nishaliona kwa baadhi ya turuq sufia, jamaa watoka Pakistan ama India kuja tabligh Masjid Ziwani pale, kajifunika na kile kitambara, kisha yuwaimba Allahu hadhiri, Allahu hadhiri, Allahu huku yacheza cheza Allahu hadhiri, arejelea tu Allahu hadhiri, yani kama Allah yuweza sema hivyo mpaka yajiona yuwamuona Allah anapodai, yuko hapa yani Allahu nadhiri, Allahu hadhiri, yurejelea hivyo huku yacheza cheza. Aambiwa ukifanya hivi basi ndio roho yako itasafishika na moyo wako utasafishika, fanya hivi. Akawa wamuona yuarukaruka kwa namna hiyo.
Na wengine ukaa katika zawia ukamwona ambiwa hii lafdh aljalala au hii yani la ilaha illa Allah tahlil ikate mara mbili, nusu mwanzo isema mara 600 ama sijui 500 na nusu nyingine mara 500. Kama la ilaha la ilaha la ilaha la ilaha huko abof la ilaha la, yani akufuru mara 500 akufuru. Maana kusema la ilaha wakanusha kuwa hakuna Mungu, sio? Mara ngapi? 500. La ilaha la ilaha, kisha illa Allah illa Allah illa Allah, hiyo kando. Kisha ambiwa hii dhikr ukiifanya hivi yatakasa nafsi yako na kusafisha nafsi yako. Haya yote yametokea wapi? Na Mtume sallama ametufundisha, hakuacha chochote. Tumwige Mtume sallam na kumfuata. Kuna adhkar ngapi zimethubutu kutoka kwa Mtume sallam ambazo waweza kuzitaja ukapata thawabu nyingi? Kwa nini uachane na kile alichokuja nacho Mtume sallam, ushikane na ganju la arshi? Hebu sikiza jina hilo, ganju. Ganju jina la Kiarabu hilo, ganju la arshi, chauzwa humu. Kisha uongo wao pale ndani wataja hii dhikr fadhila yake ni kadha na kadha na kadha. Mmetoa wapi haya? Mmeona wapi mkadanganya watu kuwa watakasa nafsi zao kwa kufuata mambo kama haya? Na usishangae sasa ukaona mtu ameketi kwenye giza siku nyingi, amekaa kule ndani. Wengine huambiwa keti na njaa siku kadhaa. Hii pia walikuwa wakifanya. Sasa mtu anapokaa na njaa, ile njaa ikimzidia, sasa kuna kitu Kiingereza nafikiri kama sikosei inaitwa hallucination, yani aona vitu ni hivyo Am Khalid, aona vitu ambavyo havipo pale kwa sababu ya ndaa. Sasa akiona vile vitu yeye afikiria malaika amekuja yompa wahi. Ndio pale sasa waona wazungumza mambo ya ajabu sana. Kisha waona mfano wa Hallaj asema ma fil jubbati illa Allah, amevaa jubba asema hayuko ndani ya hii jubba isipokuwa Allah, yani huwa Allah, yeye ni Allah. Na alivyokuwa ataka kuuawa asema almabudu tahta qadamai, mnayemwabudu nyinyi yuko chini ya nyayo zangu. Sasa ukiangalia sasa ukiombea, mbona huyu alikuwa yuwasema hivi? Wajua yule namna alivyokuwa akimtaja Allah mpaka akawa hajihisi, akawa yasema maneno kama haya. Mbona hili halikumpata Mtume sallam wala masahaba? Hakuna hata mmoja aliyefanya vituko kama hivi katika masahaba. Ama huyo ajua kumtaja Allah zaidi ya wale, zaidi ya Mtume Muhammad sallam, khairu khalqillah. Ikiwa kuna mtu anayemtaja Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kufikia hata kidogo kama alivyomtaja Mtume Muhammad sallam. Aya, tuonyesheni wapi alishikuwa na kisunzi kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Sahaba mmoja akaanza kusema vituko kama hivi, ma fil jubbati illa Allah. Jueni kuwa hapo nyuma pamepita maneno machafu mengi waliozungumza mpaka kufikia kusema kuwa Allah ndiyo mimi. Mmoja wao angalia kisha asema laita shi'ri, yani amechanganyikiwa, yani hayran, nani aabudiwe? Fasubhanaka subhani wa tasbihuka tasbihi, yani mpaka kujiita yeye ni Allah na Allah yuko ndani yake. Lakini haya yamejengewa na haya utunzi wa bid'a wa kutunga hizi adhkar za ajabu ajabu na khalawat na nini, kuwa riadha ya nafsi, waitia mazoezi ile nafsi, uidhibiti na kadha, mwisho wa kwisha yawaingiza katika upotofu wa ajabu mpaka kwenye kufuru, aliyadhu billah. يقول العلامة ابن القيم رحمه الله: تزكية النفوس أصعب من علاج الأبدان وأشد. Kutakasa nafsi, kuisafisha nafsi ni ngumu kuliko kuutibu mwili, ni ngumu zaidi kuliko hata kutibu maradhi ya kiwiliwili. Faman zakka nafsahu birriyadati walmujahadati walkhalwati allati lam yaji biha ar-rusul, Yoyote ambaye atataka kuitakasa nafsi yake kwa jambo fulani, ajifanyia mazoezi kupigana na nafsi yake na kubaki kando kwa mambo ambayo hakuja nayo yoyote katika mitume wa Allah, huwa kalmaridhi alladhi yualiju nafsahu bira'yihi, mfano wake ni kama mgonjwa ambaye ajitibu nafsi yake kwa rai yake yeye, kwa fikra yake yeye. Wa aina yaqa'u ra'yuhu min ma'rifati at-tabibi, rai yake itakuwa wapi na ujuzi wa daktari? Umekuwa mgonjwa wewe, huna ujuzi wote wa daktari. Daktari akwambia wewe maradhi yako ni haya, mimi naona ni hivi, nafanya hivi. Na wako watu wa aina hii, wako watu wa namna hii. Wapi rai yako na ujuzi wa tabibu? Farrusulu atibba'ul qulub, mitume ni mafundi, mitume walikuwa ni matabibu wa nyoyo. Allah subhanahu wa ta'ala amewapa ujuzi huo. Fala sabila ila tazkiyatiha wa salahiha illa min tariqihim wa ala aydihim, hakuna njia ya kuitakasa nafsi yako na kuitengenea isipokuwa kwa njia ya mitume na kupitia mikono yao. Wa bimahdhil inqiyadi wataslimi lahum, na mtu kujisalimisha kikamilifu na kuwafuata mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Wallahu almusta'an. Wa aidan, وهنا انتهى كلامه رحمه الله. قال الشيخ عبد الرزاق: وأيضا فجميع الأعمال التي ليس عليها أمر النبي صلى الله عليه وسلم مردودة على صاحبها. Ifahamike kuwa amali zote ambazo hawakuwa nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake, wala hajaamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, akifanya mja ataregeshiwa mwenyewe. Kama qala an-nabii sallallahu alaihi wasallam, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, ay mardudun ala sahibi. Yoyote mwenye kufanya amal ambayo hakuamrishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haiko katika amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ataregeshewa mwenyewe na Allah hana haja nayo. Qala al-Imam Sufyan ibn Uyayna rahimahullah, maneno makubwa ameyazungumza al-Imam Sufyan ibn Uyayna, na haya ni muhimu sana kwa mwanafunzi kuyahifadhi. Asema, inna rasulallahi sallallahu alayhi wasallam huwa al-mizanul akbar, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiye mizani kubwa. Fa alayhi tu'radu al-ashya, kwa mizani hii ndiyo hupimwa mambo. Kwenye mizani hii ndiyo hupimwa mambo. Ala khuluqihi wa siratihi wa hadihi, kwa tabia zake na sera yake na mwongozo aliyokuja nao. Fama wafaqaha fahuwa alhaq, chochote kitakachowafikiana na mizani hii basi itakuwa ni haki. Wama khalafaha fahuwa albatil, na chochote kitakachokhalifu mizani hii itakuwa ni batil. Kwa hivyo lau kama utatujilia na lolote, kwa mfano nitoe mfano hai, mtu amekuja na maulidi, sisi twasherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi twasema kuwa mizani yetu kubwa ni nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuichukue ile mizani tuiweke mbele yetu, kisha hii amal tuiweke ubavuni pale, kisha tuipime. Je, huyu ambaye ndiyo mizani kubwa, hili jambo alitambua? Hili jambo alilifanya? Hakulifanya? La tupwa kando. Ni kama tomato zilizooza katika mizani haziingii, kwa hivyo hutupwa, zikatupwa huko kama zitaliwa na wanyama na nini huko kando, lakini binadamu akila atadhurika. Kwa mizani kubwa katika dini yetu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Chochote ambacho kitasemwa kuwa ni ibada katika dini au ni katika dini kitawekwa kwenye mizani kiangaliwe. Ikiwa chaambatana na mafunzo yake fabiha, alhamdulillah. Ikiwa ni la, basi watu watajitenga nacho. Walihadha wajaba ala man arada tazkiyata nafsihi an yujahida nafsahu ala al-ittiba'i wal-iqtida'i wat-ta'assi bir-rasuli sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo imewajibika kwa yeyote anayetaka Kuitakasa nafsi yake na kupigana, au yani awe atapigana na nafsi yake katika kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa hili utalifanya, huwezi kuitakasa nafsi yako. Walhadhar min almuhdathat walmukhtara'at والطرائق المبتدعات التي يدعي أربابها أنها تزكي النفوس. Na kujiepusha kutokamana na uzushi, mambo yaliyotungwa na njia zilizozuliwa, na zaidi hapa turuq sufia. Tena utamwona mtu ana haya, sisi watu wa tariqa, sisi watu wa tariqa, kuna njia gani zaidi aliyokuja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Wataka kutuonyesha njia ipi itakuwa bora kuliko njia aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-ma'sum, ambaye analolisema ni wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ama mtatudanganya kwa hizo njia zenu zafika paka kwa Mtume sallam? La, zingelikuwa hivyo zisingelikuwa taraiqa qidada. Tunaona huyu ana tariqa yake al-alawiyya, yule asema mimi ni al-qadiriyya, yule mwingine asema mimi ni jashtiya, yule mwingine asema mimi ni saharwardiya, yule mwingine. Ya akhi, ukianza kuzitaja hapa utashangaa. Kina Naqshbandiya, kina sijui Sahrawardiya, Jashtiya, Alawiya, Alqadiriya, asijui nini. Kila mmoja amezua njia yake. Hivi mwataka kusema hizi njia zote hizi zatoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Na uongo mlionao. Ama mtakuwa kama lile shekhe lenu aliyetuonyesha kilemba keupe kisafi, akasema amevishwa na shekhe wake na shekhe wake mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kilemba kina miaka 1400 safi kabisa, akija chanika wala akija chakaa wala akija fanya lolote. Katafuteni wapumbavu mwanze kuwaeleza mambo haya. Na mimi nashangaa katika asri hii tunaoishi saa hii, katika asri hii ambayo watu wasema wameendelea katika elimu na teknolojia, kuna watu mambo ya kipuzi kama haya wayaamini. Wewe chukua kitambara tukivae mwaka mmoja uone kitakavyokuwa. Mbona hubadilisha kanzu kila mwaka? Mwaka miaka miwili kanzu ishachakai. Kilemba kimevaliwa tangu wakati wa masahaba, tena kikanasibishwa kwa Mtume wa sallam mpaka leo. Jamaa amekivaa kichwani asema wa an jaddi fulan wa an jaddi fulan wa an jaddi fulan, na watu wanga Allahu akbar Allahu akbar, tena walia wengine waona kweli. Yani kiasi hiki. Sasa watu wa sunna walaumiwa wakifanya watu wajanja. Watu wa sunna walaumiwa wakiwaambia watu msikubali mambo kama haya. Hii sasa ni ujinga huu. Hapo unaona wadharau mashekhe zetu. Sheikh kadhab hadha, dajjal min ad-dajajila, yadhhak alaykum, awadanganya watu wazi wazi, muongo, kadhabun ashar. Lakini juu yake ukaona watu wafuata tu nyuma, mithla al-kibash. Ama hii yatukumbusha kama mfano wa Mashia abna a'mam wa hawa. Wana moja katika anashid zao sema ana kalbu Fatima, sema ana chalbu Fatima, yani mimi ni mbwa wa Fatima. Ni wasema maneno kama tena, wakaona ni fakhri kubwa kusema kama hivyo. Alafu ni kundi la watu wakuu wengi wengi, watu wengi wamejaa. Mmoja asimama mbele asema ana chalbu Fatima, na yule aitikia ana chalbu Fatima, nyote nyinyi ni mbwa. Naam, ni kweli. Ikiwa utakubali fikra kama hizi, mwisho utakuwa kama mfano wa mbwa. Asemeni mashia pia mmetukana na mmeimba wenyewe hiyo nyimbo, hatukuambia sasa. Na huku wengine wadanganywa na mambo mengine. Usikubali. Mizani unayo kubwa, mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam, almizanul akbar. Yoyote anayekwambia chochote mwambie weka kwenye mizani tuangalie yapimika. Ikiwa haipimiki weka kando. Ikiwa itaambatana mafunzo ya Mtume sallam, fa al-ain war-ras, fuata, usiliwache lile jambo.
Maadamu amekuja nalo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Je, atapotea anayekwambia maneno haya kuwa alichokuja nacho Mtume sallama kifuate, ambacho hakukufundisha katika ibada achana nacho, fuata yale aliyokuja nao Mtume sallama, utosheke na hayo? Huyo ni mpotofu, amekuingiza katika shimo la upotofu. La wallah, bali ni uongofu. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul wa in tuti'uhu tahtadu wama 'ala ar-rasuli illa al-balaghul mubin, mkimtii huyu mtume basi mtaongoka. Mimi nitasimamia hapa insha Allah. Subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.